Tujiulize, cha kubadilisha ni siasa zetu, sababu Changamwe kila mtu ni mwanasiasa, wapiga kura ni wachache, lakini wanasiasa Changamwe ni wengi. Kwa hivyo tunapolaumu gavana, ni tujiangalie na sisi, kwa sababu wewe Changamwe umepeleka, kama hapa kuna Wiper, umepeleka mbunge pale Mombasa.
Fikiri kwa majina mnanifahamu sana. Kwa majina mimi ni Senior Udori, Senior Mombasa. Nimezaliwa 1949 katika jiji la Mombasa, mahali kunaitwa King'orani. Nikajiunga na East African Habas mwaka 72. Nikaacha Habas kwa ajili naona mambo yake ya kunipendeza, ukabila ulikuwa mwingi. Nikatoka Habas kakaa miaka 10 napiga siasa kama mwanasiasa, sina haja kazi, naangalia nchi yangu. Alafu nikajiunga na Mspa 1981. Kusema ukweli, mtu akija hapa kwenye hii media, ukiongea kitu inakumbuka dunia mzima inakusikiza. Hakuna kitu kibaya kama ukabila, vijana wenzetu. Sasa sisi tuko katika injury time 75. Bado mingapi kwa Mungu? 25. Sasa nataka nifanye uzuri ili niende salama salimini kwa Mungu. Nyinyi ambao bado muko Mombasa hii si ile yetu. Mombasa hii sasa tunayo. Wale wazee wa zamani wamekwenda. Karibu tule Mombasa imekwisha. Ukiwa Mjaluo, kwa Mkamba, kwa Mkisii, ukitoka kwenyu ukija Mombasa ujiulize, nitashuka kwa nani? Nitakula kwa nani? Nitakwenda omba kazi wapi? Sasa tulivyo. Ndio tuambia musome kwa bidii. Pointi ya kwanza, tuko pamoja. Sasa basi, nimepata habari mnasema kazi zenda kiukabila. No. Pale county kuna board ya kazi, public works. Nenda pale ukuulize watu kazi wanaandikwa vipi. Mlichagua ma MCA hapa. Sasa fungeni masikio. Mkachagua ma MCA. Uwanja ni huu. Uwanja huu bado huko. Basari, mfano wa basari kitu kidogo tu. Hakuna kabila. MCA wa Changamwe aitwa Bwana Ogutu. Atoka Nyakach Kisumu. Atoka wapi? Nyakach Kisumu location, pale Kisumu town Nyakach. Sisi tutangaziwa basari zatoka asubuhi kesho uwanjani hapa. Lakini watu usiku wanakwenda ofisi moja kule juu karibu na polisi, wanapewa fomu. Wewe committee, wewe committee, wewe committee. Asubuhi mkija hapa fomu zimepotea. Asubuhi wanakuja hapa watu 1000 wataka fomu za basari. Amba fomu ishatolewa usiku zimekwisha. Fomu mia ngapi? 300. Kila MCA ampa fomu 300. Lakini utoaji wa zile fomu ilikuwa kama test, governor na test kuangalia. Asubuhi uwanja ukajaa, hata mimi mwenyewe nikaja. Hakuna kitu, fomu zimekwisha. Ripoti ikaenda kwa governor. Governor akasema, "Oh, umefanya hivyo eh?" Governor akasema, akajua hapa kuna mchezo, hao MCA wanamchezea akili. Jina yake ndio itaharibika. Sasa governor akatega mara ya pili fomu 300. Ripoti ikija kama ile ile mwaka jana. Sasa akasema now under act ya ugavana wa Mombasa, zile fomu ambazo nimetoa mara ya pili tena watu wanalia, nimerevoke. Akarevoke. Kurevoke ni kufutilia mbali, hazina thamani. Mtege masikio. Ya tatu, governor akachukua ofisa wa elimu na waziri wa elimu, wanakwenda kila skuli, wana headmaster, habari gani? Form 4 ni wangapi? Wote. Form 3 wangapi? Form 2 wangapi? Inakuja 1500. Chukua fomu 1500, kila mtoto mpe fomu yake ampelekee mzazi. Ilifanyika kufanyika?
Ilifanyika.
Eh? Kuna complain ilitoka?
Eh.
Hakuna complain.
Hakuna.
Hata mama moja wa Kisomali pia alishukuru, mtoto wake alikuja na form 3. Ai, na hii kitu na kafa na hata hajui. Siku yote hii kitu kupata ni tabu na kwenda uwanjani nashinda mpaka saa 10. Kumbe hii kitu kwa rais gavana, hii kitu mzuri sana. Mama alipata basari tatu. Za watoto wangapi?
Sasa hiyo system ndio nzuri kuliko kuweka watu hapa kutaka manager ya kisiasa, ati mjumbe atoa basari. Hii basari ni kodi yako wewe, upige kura usipige kura, so long wewe ni citizen wa Mombasa na una kadi yako ya kura na unakaa pale, mtoto wako lazima asomeshwe. Umesikia jomba? Hiyo tukatiki pamoja. Ya pili sasa, shida iliyoko ya pili, tunataka Blaki anafanya kazi Mombasa, mtoto wake yuko Maseno Secondary, lakini kadi ya Blaki iko wapi? Mombasa, au sivyo? Ya kura. Tunataka pia Blaki kama piga kura, pesa itoke hapa imfuate mtoto. Kwa hivyo bana, mambo ya kazi, MCA wenyu ndio anataja mazao, mashemeji zao. Alafu baadaye mnasema gavana ni mbaya. Wakipewa nafasi wanafanya mazao. Nasikia kumeandikwa watu 100 maskari. Endeni mzee MCA, Changamwe mpeleka wangapi na ni nani? Hiyo ndio question. Hapana kuja kusema ati gavana fanya hivi. Tunaangalia kazi bwana. Mambo ya kazi na shida. Umesikia bwana? Sina mengi nikasema mengi, lakini time will come. Umri wangu hauruhusu kugombana. Muulize MCA wenyu katika maskari ambao wameandikwa manispaa juzi 100, wewe Changamwe umpeleka yupi na yupi? Watawaambia. Mungu asaidie.
Nakushukuru kwa ajili ya kuniona pale. Mimi natoka Jomvu kule. Nimetembelea bunge lenu hili kwa mara ya kwanza nikiwa na rafiki yangu ambaye ameniambia kuna bunge hapa, na nimefurahi sana kukuta watu wengi namna hii. Mmeongelea sana siasa za Mombasa, lakini mimi nimekaa Mombasa pia miaka 20 hivi, na huwa najiuliza wakati mwingine, makosa ni siasa ama ni sisi watu wa kutoka bara kama vile mnajiita? Ni lazima tubadilishe siasa zetu, kwa sababu Mombasa, hasa hasa Changamwe hapa, nilikuwa na bosi yangu akiomba kiti hapa, lakini nilishangaa wiki ya kupiga kura, nilifika Kitui asubuhi nikakuta basi za kutoka Mombasa 16, na watu hao wote ni wapiga kura wa hapa Mombasa, Changamwe hapa. Kwa hivyo ni vizuri sana tujiulize, cha kubadilisha ni siasa zetu, sababu Changamwe kila mtu ni mwanasiasa, wapiga kura ni wachache, lakini wanasiasa Changamwe ni wengi. Kwa hivyo tunapolaumu gavana, ni tujiangalie na sisi, kwa sababu wewe Changamwe umepeleka, kama hapa kuna Wiper, umepeleka mbunge pale Mombasa, unajiuliza maswali tu yale kidogo kidogo tu, ndio ujue wewe umesimama wapi. Usije ukalaumu gavana, makosa ikawa ni wewe mpiga kura, kura yako unapiga wapi? Nashukuru sana ODM, watu wa ODM mjipigie makofi, sababu kura ya mtu wa ODM huwa haipotei. Mtu wa ODM lazima ataipiga hata kama ni wapi. Hata ukimwambia ukimaliza kupiga utapigwa, atapiga, umpige. Lakini wengine kutoka huko bara utakuta wanakimbia, wengine wanaogopa kupigwa. Kumwambia kuna vita hapa, kura 20 zinaondoka. Kwa hivyo kama mnataka mjulikane na muwe na usemi, katika usemi wa siasa ni nguvu yako ya kupiga kura. Huwezi kumwambia gavana akuajiri na wewe akiangalia kura ambayo umeweza kwa kapu ni kidogo, hata kuangalia. Ndio maana unasikia kule ODM kuna MCA wengi pale. Angalia vyama vingine ambavyo ni vya Azimio mliopiga. Serikali ni Azimio, watu wa Azimio mnalia sana. Shukuru sana. Kwa hivyo ni tuangalie kabisa tunapoongea na kulalamika. Na siasa za ukabila, mpunguze ukabila. Nimemsikia sana sana hapa kutajana ukabila, ukabila. Sio siasa hiyo. Siasa zimebadilika. Vijana wanakuja nyuma zetu hapa, vijana ambao saa hii watakuwa na kura nyingi, hawatafuata mtindo ambao sisi tuko nao. Ni tubadilike na hao vijana, na tuangalie ni jinsi gani tutasaidiana. Kama mnataka kujisaidia kama jamii, na nyinyi pia mbadilishe siasa zenu, siasa zenu ziwe ni za umoja, na kama kuna kitu cha kufanya mfanye, ili sauti yenu isikike. Hii sauti ya huku mitaani chini ya miembe haifiki, kura ndio inasema na ndio nguvu. Ndio sababu unasikia ODM pia wana usemi kidogo katika kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo nashukuru sana, sitaki niwaweke sana. Shukrani kwa ajili ya kunikubali. Mimi ni mkazi wa Jomvu, lakini Jomvu ni Changamwe pia, sio? Karibuni pia nanyi pia mkija Jomvu, tuwe pamoja huko. Asanteni sana.